Ndugu viongozi, washiriki na wananchi wenzangu, nilizungumzia changamoto na maombi yaliyotolewa, lakini ombi moja sikuwa nimelizungumzia, nalo ni matumizi ya jina Samia kwenye mambo kadhaa. Kwenye sekta ya sheria tayari tuna Mama Samia Legal Aid Campaign. Kwa hiyo tukisema Mama Samia Center of Excellence, Mama Samia si mkakati wa training, inakwenda kuwa monotonous. Nadhani tubakie na lile moja. Hii Center of Excellence ya sheria tuitafutie mwanasheria mahiri, tumpe jina lake. Wenyewe mtaamua. Wenyewe mtaamua kama mtampa AG wenu, kama mtampa nani, lakini mtaamua. Lakini kwa upande wa mpango wa mafunzo tayari Wizara ya Elimu alishawawahi. Wizara ya Elimu kule kuna Mama Samia Scholarships. Sasa na huku mkiwa na mpango wa mafunzo wa Mama Samia, vinajirudia rudia, haipendezi. Kwa hiyo kwa haya mawili naomba mnisamee. Mnisamee, tuangalie lengine mbele lijalo huko. Kwa sababu kila sekta Mama Samia kitu hiki, Mama Samia kitu hiki. Mara moja nilihudhuria vichekesho pale Dar es Salaam, na mmoja katika wachekeshaji ambaye alikuwa mmoja katika waandalizi wa lile jambo, Ommy Dimpoz nadhani alikuwa, akasema nimeandaa hili jambo karibu lifikie, nikasikia mabadiliko ya mawaziri, nikasema du, sasa mawaziri hao ndio anza nao wakibadilika wakaenda sekta nyingine, nafanyaje na hili jambo? Lakini hapo hapo nikapata solution. Akasema solution yangu ilikuwa niweke tu nitangulize Mama Samia halafu kile kijambo chake. Sasa kwa sababu ukisha kuweka Mama Samia kwenye jambo lolote, hilo jambo linakwenda halisimami. Kwa hiyo ndugu zangu, kama hili jina maana yake ni kufanya mambo yaende yasisimame, niwahakikishie mambo yote yatakwenda. Mambo yote yatakwenda. Sasa Mama Samia huyo akiwa kila pahali inakuwa inachusha, haipendezi. Kwa hiyo tafuteni wengine, wapeni majina. Tupo wengi tuliofanya mazuri, wengi, akina Feleshi hao wengi wapo, wengi wapo. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitoe rai kwenu kuwa chama hiki cha mawakili wa serikali na maafisa wa sheria Tanzania kinapaswa kuwa chombo cha kujenga weledi, maadili, nidhamu, ubunifu na mustakabali wa sekta ya sheria nchini. Na hapa nasema sio tu ndani ya serikali, lakini hata nje ya serikali. Sasa nilipokuwa naandika hili nikawa najiuliza, hivi kuna code of ethics na code of conduct za hii profession? Nikaingia kwenye Google nikakuta zipo. Na zinasemaje? Ya kwanza wanasema Code of Ethics and Professional Conduct za wanasheria wa wanani mawakili. Kwanza, duty to seek justice. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, impartiality and objectivity, sio subjectivity. Kutoa maoni ninavyoona mimi, Impartiality and objectivity. Tunaelekea wapi? Lengo letu nini? Unakuwa impartial, unafanya vizuri, unatafuta huku na huku, na lazima kuresearch and then unatoa ushauri. Lakini la tatu, integrity and independence. Na hiyo mimi nashukuru, siingizi mkono wangu huko kwa mwanasheria mkuu, hapana. Anafanya yeye, anakuulizeni, anakuja kuniambia tumefikia hapa, hili tunaliona hivi, hili tunaliona hivi, na tunashauri tuende hivi. Ndivyo tunavyofanya. Jengine ni confidentiality, usiri katika mambo yenu, usiri katika kesi mnazozisimamia, usiri katika mambo mnayofanya. Confidentiality muhimu sana. Lakini jengine ni prohibition of civil settlement abuse. Mkisema tunakwenda kusettle huko, sasa msiabuse hizo fursa au hizo nafasi. Kwa hiyo nikasema niwakumbushe tu haya ambayo nimeyaona huko.
na nadhani ndio yanayotumika ulimwengu mzima. Kasema niwakumbushe haya nanyi muyakumbuke. Lakini niseme pia kwamba chama chenu hakipaswi kuwa chanzo cha migogoro na migawanyiko ndani ya taifa letu. Niungane na mwanasheria mkuu wa serikali aliposema kwamba chama kinapaswa kuendeleza, kulinda na kusimamia misingi ya amani, usalama, umoja na mshikamano wa taifa letu. Wananchi, matarajio ya wananchi ni kuona mnatekeleza majukumu yenu kwa taswira na mwelekeo huo. Hivyo msikubali taaluma yenu kutumiwa au kutumika kuhalalisha jambo lisilo sahihi na lenye nia ovu dhidi ya taifa lenu. Na hapa nataka kusema ulimwengu wa sasa hivi, kila kitu, kila nguvu inatumika ili wenye nguvu power wapate kutimiza yale matakwa yao. Kuna nguvu ya fedha inazunguka dunia nzima, si kwetu tu, dunia nzima, ili wenye nguvu wapate kutimiza matakwa yao. Niwaombe sana ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tanzania ni yetu sisi, si ya mtu mwingine. Ikiendelea ikiwa vizuri ni yetu, tukiivuruga ikiharibika ni yetu. Nataka nirudie msemo niliwaambia wenzenu, tutasaidiwa kuiharibu, hatutasaidiwa kuijenga tena. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, fanyeni kazi mkijua nyinyi ni Watanzania na hapa ndipo kwenu, hamna kwingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja duniani na ni hii. Kwengine kote utakakokwenda, hata ukipokewa we ni mgeni, haki nyingine zitakukosa, utakuwa huna, kwa sababu ni mgeni. Ukiwa hapa una haki zote. Tulinde kilicho chetu ndugu zangu. Na hapa nataka niwaache na zawadi ya Mahatma Gandhi. Alisema, carefully watch your thoughts for they become your words. Kila unachofikiria, na ndivyo ulimwengu ulivyo. Hata mimi inanitokea saa ingine nafikiria kitu dipu kichwani, najikuta tu nimetamka, na nadhani inatokea kwa wengi kati yetu. Sasa anasema carefully watch your thoughts for they become your words. Lakini pia anasema manage and watch your words for they will become your actions. Kila siku ukisema jambo hilo hilo, ukisema jambo hilo hilo, ndio inakuwa vitendo vyako. Unachokisema ndicho unachokwenda kukitenda. Anasema pia consider and judge your actions for they have become your habits. Ukirudia vitendo hivyo hivyo, unasema, unarudia, unafanya, inakuwa tabia yako. Lakini anasema acknowledge and watch your habits for they shall become your values. Hiyo sasa itakuwa ndiyo thamani yako, sio? Au hadhi yako, au hadhi yako. Alafu anasema understand and embrace your values for they become your destiny. Kwa hiyo usemi huu nimeusoma mara tatu na mara nne, nikaona niwaachie kama zawadi na nyinyi, ili mnapofanya kazi zenu haya yawe kwenye kichwa chenu. Ndugu zangu mawakili na maafisa wa sheria, nawashukuru sana sana kwa zawadi ya kitabu mlichoandika na mlichonipatia leo, ambacho wanazuoni kwa namna walivyoona wameandika falsafa zangu katika sheria, wakionesha na shughuli za maendeleo zilizofanyika katika awamu hii ya 6. Nawashukuru sana. Hili si jambo dogo, jambo kubwa sana kutokea wenzio wakakusanya mawazo ambao umekuwa ukiyasema, miongozo ambao umekuwa ukiitoa na kuonesha mafanikio ya mawazo yale au miongozo ile kwenye maendeleo yetu. Ni jambo kubwa sana. Mimi mwenyewe sijafikiria hata siku moja kujikusanya hivyo na kuandika. Hata kukodi mtu mwenyewe sitaweza, lakini hata kukodi wataalamu, Hebu njoni mniandikie hiki, hili kimeleta faida gani? Sijafikiria. Lakini nyinyi mmefikiria. Nawashukuru sana. Sana sana. Aidha, nawashukuru kwa tuzo mlionipa kwa kutambua mchango wangu katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria nchini. Tuzo hii ni yetu. Mimi ni mtoa mwongozo tu na nyinyi ndiyo mnaotekeleza. Kazi hii iliyosifiwa leo kwa kiasi kikubwa mmeifanya ninyi maafisa na mawakili wa serikali, maafisa sheria na mawakili wa serikali. Lakini vile vile tambue mchango wa mawakili binafsi chini ya TLS, na wenyewe waliweka nguvu katika kufanya hilo, pamoja na wadau wengine wanaofanya kazi kizalendo kwa ajili ya taifa letu. Wote nawashukuru. Shukrani za dhati kwa wote, wote nawashukuru. Mwisho, ni matarajio yangu kuwa mkutano huu utakuza fikra kuhusu namna sheria inavyoweza kuisaidia serikali au nchi katika mazingira ya dunia ya leo. Nasema tena, katika mazingira ya dunia ya leo, mambo ni mengi sana ulimwenguni. Watu wanafikiria the new world economic order. Watu wanafikiria sijui kuvunja system za kisiasa kuleta nyingine. Wanafikiria mambo mengi mengi mengi. Naomba tuwe ahead ya hayo mambo. Tuyaelewe mapema, tuyafanyie tathmini, tuyatafsiri katika hali yetu, tutunge sheria zitakazotuhami, zitakazolinda uhuru wetu, zitakazolinda heshima ya taifa letu. Nawatakia mkutano mkuu mwema, na nimeambiwa kwenye mkutano mkuu huu kuna uchaguzi. Nataka mfanye uchaguzi wa viwango. Nyinyi ni mawakili mnaoshughulikia kesi zetu sisi wanasiasa za uchaguzi. Sasa mkivuruga wa kwenu, sijui nani atawasimamia. Itabidi mje kwa rais apate kutoa maamuzi, kwa sababu nyie mnaotusimamia sisi mshavurugana. Kwa fanyeni uchaguzi mzuri, wekeni watu ambao kweli watakwenda na hiki chama, watakijenga hiki chama na watakiendesha vizuri. Chagueni watakaolinda na kuendeleza misingi ya taaluma ya sheria, kulinda maadili na heshima ya chama chenu, na kukifanya kiwe chombo cha maarifa, weledi na uzalendo. Baada ya kusema hayo, sasa nifanye ile kazi niliyoitiwa hapa Arusha, nayo ni kutamka kwa heshima kwamba mkutano mkuu wa mwaka 2026 wa Chama cha Mawakili na Maafisa wa Sheria wa Serikali sasa umefunguliwa rasmi.
Makofi mengi kwa heshima na taadhima, naomba wote tuinuke.
Asante, tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, lakini akibariki chama hiki kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.